Less 40,000, 1 million. Cindy even in one year hata hawezi fikia a quarter million. Yangu in one year hata siwezi fika 100,000. Okay? Yeah, mimi nalipanga 6,000 times 12. Yeah. Huh? Yangu in one year ni anabenta ona. Ni anabenta ya one month less 8,000. Ah. Ngamulo hiyo lo hiyo sipna timatek. Mtu amekushinda amekushinda, fanya kazi kwa bidii. Ah. Haya, mambo imekuwa mengi haraka haraka. Hapa kwetu tuna nini? Hapa kwetu tuna sengenya. If you are new here, please guys. If you are new here, you can just run away. Hapa sisi kazi yetu ni kusengenya what has happened. Hatunanga kazi. Kazi ni kumind kazi zenyu. For example, so Rachel Otuoma has won East African something of the year. Sijui ni which year anyway, juu hata mwaka haijaisha, but she has won something of the year. Okay? Yeah. She has won something of the year. Sijui ni which year, but najua ni ya mwaka iliyopita labda. Juu hii mwaka haijaisha. I don't know how these people give awards to a year that has not ended. Haya. Mlipokuwa mkiwa hapo hivi, anabeta amedance na jacket mpaka birthday ikaisha. Okay? Ni sairi dhahiri kwamba lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. For the first time Nyakwar Janeko Cindy Baby has So I can swap live. Si tunaweza enda live kwa hii simu ingine. Si ndio? Wacha ni washow. Nimehang? Nimehang? Ha? Wacha hebu ni washow venye mtu anaendanga live sawa? Acha nipanguze hapa. Tulia, nataka kuchange simu juu naona hii simu itanisumbua. Just one second I show you. Hii udaku lazima tupige. Haya, sasa tu bado na hang. Bado na hang. Haya, sasa
Nani?
Tulie, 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 usishout kwa simu yangu, usishout kwa simu yangu, no.
6,005 6,000.
We, hiyo title ya Rachel tu imeitwa nini? Huh? Amewin something of the woman of the year. Haya. Cindy hakuitwa birthday.
Leo hujaweka filter. Ya, nilisema hii mwaka si ya filters. Filters nilikuwa naweka nikitafuta jusa. Cindy hakuitwa birthday. TikTok imetulia saa hii. Nyakwara hakuitwa birthday, at least vitenge zimetulia kwa wardrobes. Chicha hakuitwa birthday at least. Nani mwingine hakuitwa? Huh? At least female influential TikToker. Collins Omondi. No, mi sitaki birthday. Mi najipelekanga na get crash. Kawira bado alikuwa analea watoto. Okay? Alikuwa analea watoto wenye Kanyari aliokota ati waanzishe children home ika backfire. Hakuitwa birthday. I'm here with my babes. I'm here with mama. I'm here with my beautiful wife. I'm here with her. Receive her greetings. Hakuitwa birthday. TikTok imetulia. My good friend Mary and Rafo hakuitwa birthday. Si mnajua huyu ni nani guys? Mnajua I'm here with my wife. I did not walk alone. Si mnajua huyu ni nani? Huh? Si mnajua huyu ni nani? I'm here with my wife. Huh? Please say hi babes. Wasalimie tu, wasalimie tu. Huh? Mary Linda labda alito hakuenda, siwezi sema because I love Mary Linda guys. Petite. Yeah. Prince Mwiti. But umejua shida ni Mary Linda, Mary Linda aliwahi na watu wengi TikTok, watu wengi wamemchambanga tangu ile video yake akinyongesa itoke. So watu walikuwa wamemchamba sana. Sawa. So alikuwa anaangalia kama ule mchamba hauko. Sawa sawa, yeah. So watu wengi sana waelewanangi na yeye. Kulu Mwiti na Dinyana Mombasa. Oh, Mwiti alienda summertime, summertime, summer sijui what. King Master. Guys, we are talking about birthday. Hatuongelelei nini Roracio za Kayole. One man army, one man army. You text me, right? We do that business. Hebu nitumie maneno mbili. I'm at a live gold. This is a good guy of mine, guys. A very respectful person. Okay? So TikTok imenyamaza. Could Cindy have gone to the birthday? Hey. Hata sasa hatungekuwa tumetulia. Sawa. Mali Safi, ya Mali Safi na Mary Musyoka wametoka mbali. That one obvious. Mali Safi na Mary Musyoka wametoka mbali sana. Sawa, alienda. Hata Benta pia Benta angekosa because Mary alikuwa kwa yake and vice versa. Githaiga no, Githaiga anaenda tu kwa matanga. Wewe umeona Githaiga pahali? Umeona Githaiga kwa function yote? Huh? Have you ever seen Githaiga kwa any function? One man, thank you so much. Umeona Githaiga kwa function gani? Will text you. Thank you bro. I'll be waiting for your text. Which function ya TikTok Githaiga moya attend apart from matanga? Hakuna? Nefanya nini? Obidan. Obidan obvious. Vitu kama hizo kusangi because you know apart from being Mr. Available, at least anaangalianga next of kin. Umejua Obidan ni mtu anashughulika sana na wafu. Okay? Wafu na wafuasi wafu. Wafu na wafuasi wake. So labda yeye anatembea akiangalia next of kin at least, okay? Yeah, anashughulikanga sana na wafu. Sasa nani tena alienda pale? Trisha. Trisha alienda? Mimi sikuona Trisha. I didn't know so Trish. Cyril Gabriela. Sasa siku hizi amekuwa petite. Lakini anakuwa petite but anakaa poa, hata dressing code yake ina match. Unajua kuna petite wajui kuvaa. I love how Cyril Gabriela dresses. Ukiwa petite uvae, usidhani ni madress kubwa kubwa, uvaa vitu inavuta. Sawa, wewe usidhani inavuta nani, wewe vaa tu, kuna mtu atavutwa huko huko baadaye. Nihan, ya Nihan pia mko poa, ni ile naona mkoro imeshika sana lakini ako poa. Nihan anakaa fiti. Sawa, ya sasa anakaa fiti. Kumejua mtu akiachwa ndio anajaribu kuprove a point, atingise kiuno, atingise matako, nini nini. At least anakaa poa. Mnajua crush wangu TikTok anakuwa nani? Na ni bibi ya mtu. Nikiwa mgeni TikTok, I mean YouTube. When I was very new on TikTok, on YouTube, I had a crush on one person.
Anaitwa Maureen Ngigi. Okay? Siku hizi amenyoa na kaa smart sana. Sasa ni kama mtu ilienda kadanganya bibi ya nani pia anyoe. Ule jamaa yetu. Akanyoa. Guys, sio kila msichana anafaa anyoe. Okay? Kunyoa ni ya watu wafupi, beautiful. Sawa? Usinyoe na mtu asikudanganye unyoe nywele yako. Sio kila mtu anapaswa kunyoa. Napenda Kikuyu. Sio kila mtu anapaswa kunyoa. Sawa? Yeah. Nyoa tu kama wewe ni mrembo. Wewe unanyoa unakuja na kama mali safi. Ha? Usidanganywe kunyoa, nyoa kama unakaa mrembo. Haya. So, tulikuwa tunaendelea. Yeah, Shikini nani? Ule mwenye alidinywa na Riz Kamunge. Ha? Ule mwenye alidinywa Riz Kamunge. Alikuwa birthday. Ha? Ziat. Hmm? Ha? Shikini alidinywa Riz Kamunge? Shooting star you. Ale, nasikia alipewa pekee kwa mkono. Ha? Kabla na vidole zake. Lakini TikTok ni guys, TikTok ni can really defame somebody. Hii platform inaweza defame mtu vibaya sana. Sikudanganyi. Guy. Anyway. Yeah, so those are the attendees of the birthday. So sawa, hao ndio wali attend birthday. Wengine wako wanajulikana. I'm happy for the first time. Miriam ameintroduce watu hatujui kwa kamera. Very new faces. At least we are tired with the we always know birthday na Kolo atakuja, Malisafi atakuja, nani? Madam Mr. Available anaitwa Ubitana atakuja. At least for the first time ameintroduce watu wageni kwa nini? Watu wageni kwa nini? Ameintroduce watu wageni kwa event, which is making sense. Sawa sawa. Kolo unajua ostrich ni nani sasa? Mbona pale uso ni hivyo, sijaekanga filter. Hivi ndio nakanga hivi, nakwanga mpara nimechapa. New faces, yeah, new faces. Aya. Aha. Tena nisumbue mtu hapa. Sasa msiongee vibaya. Msiongee vibaya. Sasa huko nini? 30 people were invited. Sawa. On the same day Mwiti ako Mombasa akienjoy summer ties na vijana wake. Rachel ameenda kutu represent pale East Africa kwa the most influential woman. Definitely that could have gone to him, to her, because of the early this year we were able to receive a lot of attention from him, from the death of his loved one, her loved one, and then the brand ambassadorial things, and then Diana Rose also made her famous. Unajua Diana akikupiga vita you become famous. So yeah. So hapo pia at least that is why at least, and then she was able to listen to us, akaenda akanyenyekea akakutulia. Sasa anapiga tu shughuli zake hapa na pale na kukula pesa ya akina Jabilo. Hapo tunashukuru. Nani mwingine? Ha? Kolo Jabilo apendi Rachel. No, what matters is money. Si hataki kujua. It is money. I told my sister go for money. Wewe usiangalie hata whether we don't care. Money. Sisi tuko na haja na pesa kuliko hata venye anakaa. Already mapenzi yenyewe. Emasir. No, he or she is a good person. Okay? He or she is also a good person, or she or he is a good person. And he or she has a good heart. That is what I know Emasir for. And he or she is my friend. Okay? Yeah. Ringtone. Alishatoka kwa jela? Huh? Alishatoka kwa jela? Sasa nikisema hiyo mimi sijui kama Emasir ni demu ama ni chali. Okay? Yeah. So let me say them bas. Them is a good person because sijui kama demu ama ni chali. Me, I know she's my friend. I don't know whether she's a boy or a girl, but she's my friend. Okay? Yeah. So he or she is a good friend of mine. Ringtone alikuwa jela. Ringtone alikuwa jela. King Master.
Nathaniel Auma. You know, I gotta go, I gotta go this, I gotta come back, I gotta get invited, I gotta go vitu za bure, I gotta go, I gotta do, I gotta live, I gotta pray, I gotta eat, I gotta do. Kenya jacket ni 1500, hata hizi ni 1500. Mbona unafikiria King Master? Juu kuna kitu sitaki niseme. I'm very, I limit juzi akanipigisha some pesa kwa mkono. Pesa juzi bado ni mingi kidogo, lakini zimeanza kuisha juu tumeanza kuchapa. No, what I does is I gotta do what I does. I gotta go. What I does is that I gotta go. I gotta does, I gotta do. Sasa guys, mi sina usingizi. See, at least, Me, I gotta does what I do. I gotta does. Yeah. Jolista bado ana ni. The problem with Jolista, King Master, and some other friends of mine is that the bar is no longer there. Okay? Mi bora tu midinya Cindy maze. The bar is not there. Sio kwa bar. I respect them though. They are my good friends. Lakini bora midinya Cindy, the bar is not there. So sikwangi nimewatambua sana hawa wanaume, including Joelista. Kitambo I used to think Joelista is a good man mpaka ile kifua moja alikuwa ameenda gym kama mimi kitambo. Ni kama aliacha gym kama mimi. Kifua ilikuwa jamaa alikuwa handsome na ndevu. The moment alidinya Cindy kaput. Hiyo sasa hapana. Watu umedinya Cindy hivyo. Hapo ndio bar inashukanga. Hata wewe ulimdinya. Mimi nikidinya Cindy TikTok haiwezi kalika. Hey! Hata nione kinembe na macho hivi. Hii TikTok haiwezi kalika. I'm telling you. Naweza lauo, inyalo lawa 5 years. Hey. Nione hata tuna macho hivi ati hivi ndio hii. Labda nione Telegram. Anyway. Jolista alisema kizungu kingine jana. Ati yangote andea. Kuna kizungu alisema jana, alisema aje? Anyway, we shall visit. Nikuja pipeline, yeah. Alisema nini jana? Mnakumbuka ile kizungu? Kuna kizungu kingine jana that was very unique. Bana, nani anaweza kumbuka ile kizungu ya jana? That one caught me off guard bana. Ile nimaliza. Mimi hata wacha kukumaliza, mimi sijasikia hiyo. Eh? Alisema nini? I don't know. What was it? Anyway, sawa. Nani mwingine? Eh? Yeye nikamkosoa. Kuna kitu alisema. Kuna kitu alisema yenye si, I don't know. He or she, oh, he said something. Okay. Kio anaenda ngapi? Kio yako poa, eh? I hope ako poa mazee. TikTokers walimharibia ndoa kimchezo tu hivyo. Unajua hata kama alikuwa anapiga Kate na Kate anavumilia. Kate 8 na ndio kwa sababu gani alikuwa anavumilia. Okay? Yeah, but TikTokers act like parents. Toka toka na hawakupei decision ama solution. Toka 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 toka, unatolewa kwa ndoa, unaanza kunini? Kuhangaika from one life to another. TikTokers ni wajinga. TikTokers wanakutoa kwa ndoa. Unaanza kuhangaisha kwa life zao. Wakikutumia 200. That is the problem because hata mimi ni ile tu sasa unajua lazima uchangie, lakini hakuna ile kitu ya maana wanakuanga wanapea mtu. No, hawapeangi solution. Wanavunja ndoa, wanaacha hapo, wanaenda kwa the next. They don't care. Githaiga akiwa mmoja wao na Muiti na Mali Safi. Ah, kwanza Mali Safi. Hey. Hata advice dem yako asikurudia. Mi kwa kutaka kurudiana. Kate, you can go back to Peter Kioi by the way. Okay, because nyinyi mmedinyana. Si umekuwa ukipigwa mara 45 na unakaa. Sasa mara 46 ndio utatoka. So me I prefer just go back to Peter Kioi. Because maybe wewe ndio nyota ya huyu mwanaume. Sawa.
Afford ticket. Utapandishia mtu standards aje wewe? Utapandishiaje mtu standards ati I always catch flights. Acha kupata ukizicatch.
Ndoa unatokanga from frying pan into the fire. Sawa. So enda tu Peter alishakashifiwa na I'm sure hawezi mpiga tena. Hawezi okonyal bwana. Sawa. Yeah. But either way, kupiga Kate was wrong, okay? Heri hata upige mwanamke na mdomo. Sawa. Number two, saa zingine pia kutoka is a good decision because guys, hey, unaweza kufia pahali bwana. Mwanaume mdhalilifu is a no go zone man. Anaweza kudhalilisha hadi ufe, anaweza kupea stress hadi ufe. So either way pia iko sawa. Lakini mi what I know, wanaweza rudiana, they can now correct. They can correct. Tuko wapi tu, so acha niweke filter nyingine. Hizi nini niweka hapa? Siwezi kaa vibaya kwa kamera. Nikae vibaya in person, nikuje nikae vibaya kwa kamera. Niko yellow sasa hapo? Niko yellow. I'm using a new phone. Sawa. So mi maombi yangu ni they get solutions. Sawa sawa. Yeah. They get solutions warudiane. Mi sipendi kuona boma ya mtu inaharibika. Though kuharibika is kuachana kwa ndoa hata kwa relationship is obvious. Mi sijapaka mafuta is obvious. It is obvious. Sawa. Kuachana is because bana. Sio rahisi. Kama hujai kanyaga relationship ndio utapayuka. Kama hujai kanyaga marriage, it is not easy. A walk in the path. Hakuna kubembeleza mwanamke ya mwanaume. Ubembelezangu yuko. Because you do or you go. Sawa. Yeah. So hopefully watarudiana. Nataka jinsi ziko. Hopefully watarudiana na naombea warudiane. Sawa. Haya, kama hujanifollow shauri yako. Toa hiyo filter. Sasa hizi takataka gani nimeweka hapa? Mimi wazi kunibo. Nyinyi mnaweza kufocus na uso wangu kama ni mimi na focus na maneno nasema. Nimeparara? Sikupaka mafuta leo. Jezi za Kenya ziko. Ya jezi za Kenya ni 1000. Ikiwa full ni 3800. Hoodie zote ni 2300. Sawa. Anakuja, anakuja, anakuja.
Hebu tucheze mboka.
Ndio nikanyage.
Hii akaunti ni mpya, haina hata watu.
Guys, mnaweza nitapia na mni gift. Hata mimi ninunue area. Sasa mnachekaga nini? Mwanaume ni kuparara. Ya, mwanaume ni kuparara. Guys, everybody tap guys. Everybody tap, everybody tap, everybody. Game ni tatu tu tunachezanga. 10 minutes I'm gone. He knows how I do. I only play 3.
Tap the roses guys, nimemiss mboka.
Guys, tap and roses. Tap and roses nipate za kulipa rent. Wewe acheni ujinga guys, acheni kucheka hapo. Hebu watu wa focus. Mna mtume roses sasa mnacheka nini hapa? Ha? Kwa nini nitumie pesa? Na maiko kwa bio bana. Nitumie tu M-Pesa. Jina ni Collins Omondi. Mtu akitumia 3000 guys, au Mungu atakudabulia. Sawa?
Guys, roses, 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 roses.
Msilie.
Hebu niangalie kama hii account iko na nyota.
Hao wanacheka nini?
Guys, speed, speed.